Ile siku ambayo ulivunja rekodi mapokezi yako Rwanda pale, mpaka rais wa Rwanda akasema oh, Ni Burundi.
Rais wa Burundi. Burundi ya.
Eh?
Mimi Burundi nimepigwa nyimbo ya taifa. Hebu niambie ni msanii gani amepigwa nyimbo ya taifa kwa nchi ya wenyewe?
Unapigiwa wimbo wa taifa.
Wimbo wa taifa, wanajeshi wamesimama namna hii. Alafu napita pale kama nakagua gwaride, lakini natembea upande upande kwa sababu protocol za kutembea kwenye gwaride mimi nazijua. Lakini nimekaa pale mwara matarumbeta. Nani amekufanyiwa hivyo? Mimi history iko. Ukiangalia kwenye albamu yangu ya nani Rafiki, ukiangalia nyimbo ya Rafiki, unaona pale serikali iko pale wananipigia kama yani mpaka napigiwa zile ngoma za mapokezi zile za kimila. Nani amefanya hivyo?
Kwa hawa wasanii hawa.
Nani?
Jamani, nani huko?
Rafiki yako ndiye adui yako. Ninacheka naye, ninakula naye, kumbe mwenzangu anaona gere lelelele. Yeah, Mr. Nice, Mr. Nice the legend, Mr. Nice mtu mkubwa. Unaangalia PTVTanzania, nawapenda sana. Mwah.
Legend wa mziki wa Bongo Flava Tanzania, Mr Nice. Bwana, hongera sana kwa show.
Asante sana bro.
Umeonekana bado wa moto kweli kweli bro. Hongera.
Asante.
Moto uko pale pale.
Unajua hiki ni kipaji. Tatizo watu wanashindwa kujua kuna tofauti ya mwimbaji na mwanamuziki.
We.
Mimi ni mwanamuziki. Kuimba.
Mwimbaji na mwanamuziki.
Kuimba unaimba tu, unajua hata wewe unaimba.
Mimi hapa?
Wewe si unaimba bwana. Ukisikia nyimbo ya Mr. Nice si unaimba ukifuatisha. Hiyo ni kuimba. Lakini mwanamuziki ni mtu anafanya kazi kweli kweli, anajua hii kazi nafanya hapa si mimi kama Mr. Nice, ni mimi kama naenda kuwalisha Watanzania hii kazi ninayofanya. Sio kwamba naimba ili kasikilizwe chumbani. Ni mamilioni ya watu wanaenda kusikiliza duniani. Kwa hiyo lazima ujue nini unachofanya ili uwe mwanamuziki. Lakini ukitaka kuimba unaweza kuimba tu.
Sawa, umeniambia ng'ombe hazeeki maini na watu wameona kazi yako. Lakini kitu ambacho kimewafurahisha mashabiki na wadau ambao walikuwepo pale ni pale ambapo umepiga live band.
Ya, nadhani pia hicho nacho kilikuwa kinawatia wasiwasi kidogo. Itawezekana kwa sababu kwenye time yetu tulikuwa tunaimba sana playback na ndio style iliyokuwepo, lakini sasa hivi mambo yamebadilika. Watu wanataka live band, watu wanataka vitu ambavyo wanataka wasikie ulivyoimba studio siku hiyo, sio ulivyoimba kwenye CD au sio wanavyoona kwenye YouTube, no. Yani studio, ukiwa pale studio uko unaimbaje, ndio kitu ambacho watu wanataka kukisikia. Ambacho nadhani mimi nina uzoefu nacho sana kwa sababu kule ninakoishi Nairobi, hiyo ndio kazi nafanya, niko na bendi yangu kule. Kwa hiyo ni jambo la kawaida kwangu.
Kwa hiyo ulivyoenda Kenya ukaanzisha bendi ama ulikuwa nayo tangu zamani?
Niko na bendi. Unajua hata hapa nilikuwa na bendi kama unakumbuka, nimekuwa na Bush Band hapa, nilikuwa napiga Masai pale Meridian. Yeah. So tumepiga sehemu mbalimbali, lakini by that time ndo nilikuwa najiondoa ondoa. Kwa hiyo nilipofika nikaendelea tu. Unajua ukiwa unapendwa unapendwa tu. Mimi hata ungenipeleka pale mahali Hamas wanapigana na Waisraeli saa hii, mimi napiga mziki na siku hiyo naamini kabisa mabomu hayataanguka. Watasema ngoja kwanza tucheze kikulacho hapo, tukimaliza turudi kwenye maandaki. Yeah, kwa hiyo hiyo yote ni juhudi na pia kumweka Mungu mbele. Yeah, kwa sababu unaona hata wachawi wanasemaga ukishaenda kwa mchawi si kwa mganga, anakuambia baadaye ushamaliza bwana, kuku ndio tushamchinja, mbuzi tumemgeuza kala, anakuambia tuombe Mungu. Kwa hiyo kumbe hata wachawi wanaombaga Mungu. Unaona? Kwa hiyo kuweka Mungu mbele ndio kitu cha msingi.
Nimependa ulivyoipiga live band ile ngoma yako ya Kikulacho.
Asante sana. Yeah.
Napenda sana lile vibe, the way ulivyokuwa na shake pale.
Yeah.
Nimeona hata wale waliokuwa wamekaa chini walisimama kabisa pale.
Walisimama, waliona sasa hapa huu moto ushakuwa kama wapasi huu. Hizo zote ndio nakwambia kuheshimu. Jitahidi sana unapofanya shows, hata niwaambie wanamuziki wenzangu, kuwapa watu kitu ambacho wanatarajia. Wasipokipata mashabiki bwana ni watu wanaweza kushusha au wakupandishe. Kwa hiyo leo tunaweza sema Mr. Nice amepewa heshima anayostahili na akafanya kitu ambacho watu wanastahili kukipata. Kitu ambacho unaona wasanii wengi maybe wanashindwa, na kama hawashindi wana kiburi cha kutokutaka kufanya.
Yeah.
Kiburi kinawasumbua.
Kiburi kinawasumbua. Unajua kuna mtu anasema tu mimi nikienda hata nikikohoa, aha, wanajua mimi ni nani. Sawa. Lakini watu huchoka, watu huchoka shehe. Watakaa na wewe leo, kesho atakuvumilia, kesho kutwa wanasema tu hell.
Kwamba mimi nikikohoa tu.
Sina haja ya kuimba. Nyimbo wataimba wao wenyewe, so wanazijua ndio maana wananipenda. Lakini kumbe watasema sawa. Kesho hivyo, kesho kutwa hivyo, kesho kutwa ukuta unaimbia viti. Wamechoka na wewe. Kesho kutwa wanakutana na nini PTV. Hutaki hata unasema huyo tukafanya naye interview ya nini, tunaenda kumuuliza nini? Mashabiki wenyewe washamchoka, sisi tunaenda kumuuliza, alafu si watu wataacha kuangalia hata TV yetu. So utajikuta tu mwisho umebaki mwenyewe, unaanza kulalamika, oh nalogwa sijui nini, kumbe hapana, ni wewe mwenyewe umejiloga. Yeah, heshima ndio kitu cha muhimu.
Nimeona heshima ni kitu cha muhimu.
Yeah.
Sawa. Nimeona Rayvanny Vanny Boy bwana amekuja pale jukwani amekupongeza. Rayvanny amezungumza na wewe maneno mengi na ya hekima.
Yes.
Na unadhani Rayvanny ana kitu gani cha ziada ambacho kinafanya yeye akubali sana Mr Nice?
Nadhani ni mtoto anayetambua, ni kijana ambaye anatambua kwamba so umesikia, kwa sababu najua hizo zote mnazo, lakini ukienda kuziangalia na kuzichanganya utasikia ameongea vitu vya msingi sana. Akisema kama sio Mr Nice huenda mimi singeimba leo. Unaona? Kwa hiyo vitu kama vile ni mtu, ila appreciation ambayo anafanya ni kitu cha msingi sana. Si kwangu, hata kwa mashabiki. Wanaona kumbe huyu anajitambua. Hakuna ambaye hajasaidiwa. Wewe unaona mimi nikiongea nasema bila Sugu. Yaani mkono wake ni mkubwa sana kwa Mr Nice. Ndio alinifanya unaona mimi nakuwa Mr Nice. No wonder kwamba yeye alikuwa ana rap na nini, lakini alinisaidia bado. Unaona, kutokana na roho yake. Sasa kushukuru hivyo ni zaidi ya pesa. Hata ningechukua milioni 10 nimwambie Sugu, ulinisaidia sana, shika hiyo. Haisaidii kumwambia asante bro. Yeah. Wewe umenifanya familia yangu inakula, mimi naitwa Mr Nice, mimi nakula, nimejenga, nime nini, nimefanya, yani nimekuwa mtu. Huenda sasa ningekuwa kibaka. Kwa hiyo ile tu kushukuru. Kwa hiyo ukiona mtu kama Rayvanny ambaye sema jamani, bila huyu mjomba, so unaona mpaka nyimbo zangu anashika mic anaimba yeye mwenyewe. Yani hiyo ndio heshima inatakiwa. Ni ile kumtambua mtu. Ya, na nimeshukuru sana. Umeona hata nimemwahidi nikamwambia kikulacho hii ya kwako hii. So tuna mambo yanakuja.
Kikulacho.
Kuna mambo yanakuja.
Ngoja kwanza. Kwa hiyo Kikulacho unataka kufanya remix na Rayvanny?
Wacha tusiseme, si hatusema.
Alisiseme. Huenda ikawa ni
Hiyo itakuwa umenifukua fukua sana. Tuiache kwanza.
mashabiki wanatamani kufahamu kitu hicho.
Hapana, waache tu surprise. Wakifahamu mapema watangoja, mwisho watakata tamaa. Wacha tunasema time will tell. Itakapokuwa tayari tutawajulisha.
Vipi lakini ile collab yako na Marioo,
Ile hata tuongee, si unaiona yenyewe eh? Ndio nyimbo imalize ikiwa bora Tanzania kwa mwaka uliopita na unaanza. Kwa hiyo mimi sinaga kazi mbovu.
ulifaidika na hii collab yako na
Of course yes. Lazima. Lazima, lazima kabisa. Na mimi sipendi kuweka uongo. Tulienda mikataba mizuri, kazi imefanyika vizuri na inaendelea vizuri, na unaona kazi yenye baraka. Ina baraka. Kazi yenye baraka ni baraka tu.
Sema, Mr Nice, kulingana na ulijendi wako ama kutokana na ulijendi wako, yani hauachii ngoma, yani unakaa miaka 6 miaka mingapi hatuoni ngoma, ndio kwanza tumekuja kuona hii collab yako na Miss nani huyu Marioo,
Hiyo ni kwa sababu ya kujiamini na kutoa kazi nzuri. Unaona vijana wanakesha kila siku wanaimba kila, yani wamekuwa watumwa wa muziki. Hiyo sio kujua, hiyo ni utumwa.
ile kushinda studio kuandaa ngoma.
Kila saa unataka kutoa nyimbo, kila saa unataka kutoa nyimbo. Sasa inafika mahali hata ile uliotoa haijasikilizwa, tayari umeshakuwa na wasiwasi, unaweka nyingine. Ushakuwa na wasiwasi, unaweka nyingine. Yaani nyimbo yako ikae mwezi, inakuwa ina maana inakuwa ishachuja.
Hivi ni mashindano haya ama ni nini?
Hata si mashindano, nadhani ni kutokujiamini. Mashindano, toa nyimbo ikae miaka 5, ikae angalau mwaka basi. Yaani wewe unakula hela ya ile nyimbo tu mwaka mzima. Hapo utasema huyu sasa anataka kuja kwa Mr Nice.
Mzuri, ulisafiri nchi nyingi, ulisafiri Marekani zaidi ya mara 8 ngapi mzee?
Hiyo kawaida. Mi ndege mi kama daladala bro. Hata siku hizi nimechoka nazo pia.
Ile siku ambayo ulivunja rekodi mapokezi yako Rwanda pale mpaka rais wa Rwanda akasema oh, ni Burundi.
Rais wa Burundi. Burundi ya. Mimi Burundi nimepigwa nyimbo ya taifa. Hebu niambie ni msanii gani amepigwa nyimbo ya taifa kwa nchi ya wenyewe?
Unapigiwa wimbo wa taifa.
Wimbo wa taifa, wanajeshi wamesimama namna hii. Alafu napita pale kama nakagua gwaride, lakini natembea upande upande kwa sababu protocol za kutembea kwenye gwaride mimi nazijua. Lakini nimekaa pale mwara matarumbeta. Nani amekufanyiwa hivyo? Mimi history iko. Ukiangalia kwenye albamu yangu ya nani Rafiki, ukiangalia nyimbo ya Rafiki, unaona pale serikali iko pale wananipigia kama yani mpaka napigiwa zile ngoma za mapokezi zile za kimila. Nani amefanya hivyo?
Kwa hawa wasanii hawa.
Nani?
Jamani, nani huko alipewa heshima kama hiyo?
Kwa hiyo tunasema tuache maringo, tuweke adabu mbele. Tuweke adabu mbele. Kwa sababu adabu ndio inakufanya ufanye kila kitu. Bro, mimi ningekuwa na maringo au na attitude fulani hivi, wewe saizi usingetaka kuongea na mimi hapa. Tumeongea mara ya kwanza, nimeenda show, nimemaliza, hujaenda nyumbani, hujarudi ofisini kwako, bado umenisubiri, umenioji tena. Angekuwa msanii mwingine angekataa. Angekuwa msanii ambaye umuelewi, wewe mwenyewe ungekuwa ushaondoka, sema ah bwana, tushaona show, tushapata nani zetu, twenze tu.
Shukrani sana kaka yangu Mr Nice.
Asante sana bro, asante sana PTV TZ, asanteni sana waandishi wote wa habari Tanzania. Naomba mnipe support, msiniache nyuma. Mimi nawapenda na nawapenda sana. Ukiona nimekaa kimya ni kwa sababu nakuwa sina cha kuambia. Mimi sio mtu wa kuja kila saa kuonekana, lazima nisikie nimeongea hivi, mwisho nitakuja kuongea uongo. Mimi napenda kuongea kitu ambacho ndicho ninachofanya au ndicho nitakachofanya. Kwa hiyo nawashukuru sana. Naomba na msinipende tu mimi, muwapende na wasanii wengine wote, muwape support pia. Asanteni sana kwa sababu unajua bila waandishi wa habari nawahitaji sana na tunawatambua. Tunaomba mwaka 2024 mtusaidie zaidi ya vile mnavyotusaidia. Asante sana. Asante sana.
Sorry, mimi naomba unipigie nyimbo ile people alafu nasema Mr Nice hapa naangalia PTV Tanzania.
Naona gere lele lele. Yeah, Mr. Nice, Mr. Nice the legend, Mr. Nice mtu mkubwa. Unaangalia PTV Tanzania, nawapenda sana. Mwah.